Hello, karibu kwenye shule ya mchakato. Tuko hapa kwa malengo makubwa matatu: tunasikiliza, tunajifunza na tunakuwa. Na mgeni wangu wa leo sio mwingine, ni mtangazaji lakini pia ni brand ambassador, lakini pia ni mtu mkubwa hapa mjini, anafanya mishe za kuhamasisha vijana kuwa na positive vibes, kuwa na mitazamo mizuri na kuhakikishia wanafanikiwa. Sasa mgeni wangu wa leo anaitwa John Lupokela, lakini kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji ambao wanatusikiliza, ningemtaka ajitambulishe mwenyewe. Karibu Bwana John Lupokela kwenye Schoolofprocess.
Asante sana na nashukuru kwa nafasi nzuri kabisa kama ambavyo umetangulia kuzungumza. Mimi naitwa John Lawrence Lupokela.
Wow.
Hayo ndio majina yangu halisi kabisa, na kama ulivyosema hapo, mimi ni mwanahabari, mwandishi wa habari, ni mtangazaji kutoka Kiss FM Tanzania, Star TV, kiujumla Sahara. Hilo ndio kubwa ambalo ninalifanya.
Sahara Media. Okay.
Yes, lakini kama ulivyozungumza pia kuna harakati mbalimbali ambazo tunazifanya.
Unazifanya.
Unajua kama vijana mjini hapa, kwa hivyo unaweza ukawa unafanya hili, unafanya lile na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes, unahitaji zaidi hayo au inatosha tu hapo?
Sawa sawa. Okay, tutaendelea kuyasikia.
Okay.
Kuna mtu anakusikiliza kila siku asubuhi unatetemesha anga. Mimi kwetu ni Dodoma kule, tunakusikiliza kwenye vibajaji, tunakusikiliza majumbani. Kuna mtu anatamani kujua John Lupokela alianzeje kufika hapa.
Asante sana.
John Lupokela, mchakato wa yeye kutoka kama mwandishi wa habari, nani alikuinspire uwe mwandishi wa habari na process ilikuweje?
Okay. Swali zuri sana lakini mimi naweza ikawa tofauti. Yaani watu wengi huwa labda asikize redio kwanza, amsikie labda John Lupokela ndo yeye aje yeye afuate sasa kwamba nataka niwe kama Lupokela.
Anaongea, yeah.
Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri mimi naweza kusema mpaka kuwa mwanahabari mimi sikuwa nataka niwe kama fulani.
Oh, bari
Yaani mpaka kuwa mwanahabari. Kwa sababu wakati nakuwa mimi sikuwa kabisa na lengo mimi nataka niwe mwanahabari. Mimi lengo langu lilikuwa namba moja tu, nataka afya. Si unaelewa vizuri?
taka afya. Yeah.
Nataka afya. Yaani piga ninavyopiga, lakini mimi nataka afya.
Afya.
Lakini wakati niko katika hizo process na nini, yaani mpaka chuo cha afya mimi naenda kusoma, lakini bado huku nyumbani anko wangu, yaani kila siku analia na mimi.
Mm. Oh. Mm.
Yaani mbona sauti ya utangazaji?
Mm.
Kwa hiyo unasomea afya, sijui laboratory hizo.
Mm. Mm.
Wapi utafika wewe? Ila mimi na imani yani wewe utangazaji nyumbani, lakini pia babu yangu, unajua mimi wakati niko mdogo nilikuwa mtundu sana kwenye redio.
Mm. Mm. Ah. Mm. Ah, okay.
Au utanikuta geto kwangu ndo unajua udogo dogo enzi zetu miaka ya nyuma kidogo, mpaka mtu kumiliki redio ni mtihani.
Mm, mm. Yeah, miaka ya nyuma kidogo.
Sasa mimi babu yangu akija na redio nishabomoa, nimetoa spika, nimeweka kwenye hizi ndoo hizi, unafunika hivi, mziki mkubwa.
Eh. Ah. Yeah, base kubwa.
Kwa sasa sasa naye babu alikuwa anaona kabisa unasomea afya sawa, lakini wewe ulikuwa unaniharibia sana redio.
Mm. Mm.
Na sasa hivi kuna hizi utangazaji na nini, kwa nini usiende kwenye utangazaji?
Mm. Mm. Mm.
Alafu enzi hizo utangazaji ilikuwa ndio dili ya sasa.
Mm.
Unajua ukizungumzia chukua kuanzia 2010 rudi nyuma huko, utaona utangazaji kipindi kile bado haiko kama ilivyo hivi sasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa wakati niko zangu form 4 nakuja naingia A level, bahati mbaya ikawa ndio hivyo, naingia chuo sasa.
Mm.
Pale mimi sikubahatika kuchaguliwa vile vyuo hivi vya serikali.
Ah, okay.
Ilibidi lazima utumie jitihada zako binafsi ili kwenda chuo.
Mwenyewe.
Sana mimi nilikuwa tayari toka sekondari nasoma science.
Mm.
Nilikuwa mzuri sana kwenye kemia, physics.
Mm.
Basi ilibidi niendeleze katika mwendelezo ule.
Mm.
Nasema hapa sasa inabidi niendelee kuchukua afya.
Mm.
Nikaingia kwenye afya vizuri. Sasa niko mwaka wa kwanza kwenye afya.
Mm.
Wakati huko nyumbani, yani naenda chuo fresh namna gani, nikirudi nyumbani huku anko nikikutana naye lazima ataniambia kuhusiana na akasema kwani wanahabari ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Na mimi enzi hizo bado yani nasikiza redio nafanya, lakini sijawa interested yani ile TV kusomea.
Mm. Mm.
Hebu ngoja kwanza nisikilize. Wanahabari ni nini? Ngoja nianze sasa kusikiliza redio kindakindaki.
Mm.
Nikaingia kwenye kufuatilia sasa research yangu mimi.
Mm.
Kwani Dar es Salaam kuna redio ngapi? Bado niko chuo hapo bro, nasomea laboratory technicians.
Mm. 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 Wow.
Umeelewa?
Mm.
Kwani hizi redio zinafanyaje yani kazi?
Mm. Mm.
Wakati huo udogoni nilikuwa naharibu redio, sikuwa na nani kama hiyo, na akili kama hiyo.
Na idea. Mm. Mm.
Basi nikaanzia hapo.
Oh.
Niko chuo sijasomea bado wanahabari, lakini kutokana na watu kuniambia ile, hasa anko wangu na babu, ilibidi hebu ngoja nianze sasa kufuatilia.
Mm. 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 Mm.
Kapiga hesabu Dar es Salaam kuna redio ngapi?
Wakati huo ndio sio TBC, tunaita Radio Tanzania, sijui Radio 1, bila shaka tunaweza kutaja Kiss FM hii ambayo sasa hivi naifanyia kazi, yaani ni redio ambazo nilikuwa napenda sana kuzisikiliza.
Mm. Radio Tanzania. Mm. Yeah, Radio One. Yeah, sasa hivi uko hapa. Mm.
Sasa nikaja kugundua kuna Kiss FM, kuna Radio 1, kuna Mawingu, umeelewa, kuna sijui ndio ile Radio Tanzania, afu kuna redio nyingine sizijui.
Mm. Mm. Mm.
Mbona redio zenyewe chache?
Mm.
Sasa naweza kweli kuingia huko tena? Mbona kama ila anyway, ngoja nisikilize.
Mm.
Sasa moja ya kituo ambacho kilinivutia na pamoja na msukumo wa wazazi wangu kama hivyo mjomba, babu, ni Kiss FM.
Mm. Mm. Mjomba, babu. Wow.
Sasa Kiss FM ni kwa kila jioni nikirudi chuo hivi naweka redio.
Mm. Wow.
Na kipindi kile Kiss FM haijama mawimbi, iko 80 na kitu kama 88.9, kitu kama hapo 88.9.
Mm. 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 Okay.
Basi naweka pale. Nasikiliza Kiss FM enzi hizo wanazungumza Kiingereza zaidi.
Mm.
Muziki mwingi kila jioni.
Mm.
Nikajikuta sasa na ile ninayoambiwa unafaa, unafaa, basi na mbona kama mimi hapa pananifaa kabisa, huyu jamaa anavyoongea.
Mm. Mm. Unafaa, unafaa. Mm. Mm.
Ndio hapo mimi safari yangu ikaanza.
Ikaanza.
Lakini mtihani ulikuja sehemu moja.
Mm.
Vituo vya afya sisi tunaviona kwamba hapa ni hospitali.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Hiki ni chuo cha madaktari.
Mm.
Lakini wanahabari wanasoma wapi?
Mm.
Na wanatakiwa ufaulu vipi ili uwe mwanahabari?
Ili uwe mwanahabari.
Yaani uwe na sifa zipi?
Mm. Mm.
Ukiangalia kwenye chain yetu ya kina Lupokela ni hata ukitafuta yani huwezi kukuta mwanahabari.
Mm. Mm.
Sasa huyu amesomea hiki, huyu amesomea hiki na hiki, nakipata wapi?
Mm.
Inabidi sasa nianze taratibu sasa.
Mm. Mm.
Nikampata yule mjomba ambaye alisema, bwana wewe ukiwa huko utapendeza sana.
Mm.
Mjomba, sasa wewe unasema hiyo mambo na mimi nishaanza, niko mwaka wa kwanza hapo, tunafanyaje hapa ili niingie huku, nataka niwe vipi na vipi?
Mm. Mm.
Basi ndio akaanza kunitafutia.
Oh.
Kuja kuona nikaona nina sifa zote kwa sababu nilifaulu, nilikuwa na marks nzuri, nikaona basi haina shida, ngoja niingie.
Mm. Ingie kwenye habari.
Kwa hiyo mimi nimeingia hivi, kuna mpaka naingia, yani wakati naenda kusoma, yani huwezi amini, usije ukasema labda mimi namjua huyu si ndio Kikeke, si huyu nani, no.
Wow. Eh. Wow. Wow. Eh. No.
Mimi nasikiliza bwana DJ Maris, DJ anapiga ngoma DJ Maris wakati huo sijui JSK hivyo, yani nasikiliza tu, lakini eti huyu ndio Kikeke, huyu nani, kwa hizo sijui.
Mm. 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 Yeah, okay. Mm. Ulikuwa ufahamu.
Kwa hiyo sikuwa na ile kabisa nataka niwe kama huyu, ila kuanzia pale nilisema mimi nataka kukua, niwe mimi
Ah, okay. Ndio. Unataka kuwa uwe John Lupokela, uwe sauti ile ambayo watu tunaisikia leo.
yeah,
Hongera sana. Leo ulipokea hivyo umenifanya nijue kwamba unaziishi ndoto zako. Ulikuwa unawasikiliza Kiss, lakini leo unaishi Kiss.
na niko Kiss ya sure.
Yeah, hiyo ni kitu kizuri, na mtu mwingine pia anayetazama na kusikiliza ajue tu kwamba ndoto zake zinawezekana, kwa sababu tuko na mtu ambaye alikuwa anasikiliza Kiss, leo anafanya kazi Kiss.
Naam, Kiss FM
Ninaenda kwenye swali jingine ambalo nitaka nijue kutoka kwako. Umezungumzia hiyo movement ya kutoka afya kuja kuwa mwanahabari, na ukasema ulivyokuwa unaingia kwenye habari ulikuja kugundua kwamba unazo sifa ambazo zilikuwa zinakidhi.
yeah, sure.
Sasa mimi nataka tuzungumzie uwanja huu wa habari. Kuna mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, inawezekana yuko kwenye chuo cha habari, inawezekana anatamani kuwa mwanahabari, lakini wewe uko tayari kwenye uwanja. Wanasema kuna msemo wa Kiswahili unasema raha ya ngoma ingia uicheze.
Ingia ucheze.
Ukiwa unacheza ngoma unajua mambo mengi kuliko ukiwa unasimuliwa kuhusu ngoma.
Yes.
Wewe umo ndani ya tasnia ya habari, unadhani ni sifa gani ama tabia gani muhimu ambazo mtu akiwa nazo anaweza akafaulu kwenye nyanja ya habari? Yaani mtu ambaye yuko nje kule anatamani aje awe mtu kwenye habari, asiwe fulani, asiwe fulani, ila awe yeye kwenye habari. Unadhani anabidi awe ana possess sifa gani au tabia gani, hata zikiwa tatu tu za msingi ambazo akiwa nazo kwenye uwanja huu wa habari atakuwa yuko vizuri?
Okay.
Karibu.
Moja, nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu kaka, yaani achana na matokeo shule, chuo, nini, lakini kwanza moja, nidhamu.
Nidhamu. Mm.
Yaani ukisha kuwa na nidhamu, vitu vingi sana vinakuwa rahisi wewe kuweza kuvifanya.
Okay.
Yaani sehemu ambazo pengine zina ugumu ama sehemu ambazo pengine ungekutana na vikwazo vingi sana, kutakuwa na urahisi fulani hivi, kwa sababu tayari una nidhamu kwa kila yule ambaye unakutana naye.
Mm. Mm. Una nidhamu. Mm.
Yaani mimi naye tunapokutana nidhamu, umekutana na bosi, umekutana na nani, unakuwa na nidhamu.
Mm. Nidhamu.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni nidhamu, na unapokuwa na nidhamu itakupa uwajibikaji katika majukumu ambayo unapatiwa.
Nidhamu. Wow. Mm.
Kwa itakusaidia.
Unapatia.
Sifa ya kwanza kabisa, hebu jitafakari, una nidhamu?
Mm. Mm.
Lakini baada ya hivyo sasa, hebu jitazame we mwenyewe baada ya kuwa kwamba hapa nidhamu mimi niko nayo, iko sawa, nidhamu hii Utaiweka mbele. Lakini sifa ya pili ni wewe mwenyewe unapenda.
Unapenda unachokifanya.
Unapenda yani kweli, yani mimi nataka kuwa mwanahabari, lakini je, unapenda hicho ambacho nataka kwenda kukifanya?
Mm.
Hii ni sifa ya pili. Mimi hizi nimeweka pembeni kwanza masuala yale ya nani yapo ya kitaaluma, kwamba kila mtu anafaulu.
Mm. Yeah. Yeah, napata ni kweli. Yeah, kweli.
Kuna watu saizi wanafanya vizuri labda, lakini labda alifeli.
Kweli, kweli.
Mwingine leo hii afanye vizuri alafu alifaulu.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo nimeweka hizo kwanza pembeni, nidhamu, alafu unapenda iko ambacho nataka.
Mm. Mm. Unapenda unachokifanya.
Yani kwa mfano hii uandishi wa habari, unataka kuingia, mimi nataka kwenda kuwa mtangazaji.
Passion yako. Mm, ni passion yako. Mm.
Kuna changamoto huko, lakini je, unapenda? Yani uko tayari kukutana chochote, lakini wewe utapambana nacho.
Mm. Mtu mm.
Kwa kama unapenda, unajua ukiwa unapenda kitu, angalau ukiwa unapenda kucheza mpira utaumia sana.
Mm. Kweli.
Leo mguu umevunjika, leo sijui mara kidole kimefanya hivi, lakini utaendelea kucheza mpira kwa sababu unapenda.
Tuendelee kwa sababu unapenda. Mm.
Unataka kuingia kwenye habari, unataka kuwa mwanahabari kwenye tasnia, unapenda.
Mm.
Hivi vitu viwili vichukue sana.
Mm.
Lakini mwisho sasa ndio tunakuja kwenye masuala mazima kuzingatia kile ambacho unafundishwa.
Mm.
Uko tayari kujifunza?
Ah, okay. Yeah.
Na je, utajifunza? Yaani kama utakuwa tayari kujifunza kweli, utafika mbali, kwa sababu wanahabari unakuhitaji ujifunze kila siku.
Mm. Mm. Kila siku.
Yaani mimi nafanya interview na daktari ambaye yeye amesomea labda kuhusiana labda na kisukari.
Mm. Mm.
Mimi natakiwa nijifunze mapema kabisa, nisome kabla sijaenda kumuhoji, nisome yani kisukari inakuwaje, dalili zake na nini, lazima nisome.
Mm. Kuhusu kabla hujaenda kumhoji. Wow. Mm. Mm. Mm.
Wewe utakuwa tayari kujifunza, lakini utakutana na watu ambao wanakurekebisha, labda wamekutangulia ama ndio waajiri wako na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Uko tayari kujifunza. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kuchukua, wachilia mbali kwenye hizi za masomo hizi ziko sifa zake.
Ni vya msingi sana. Mm. Mm. Mm.
Ukiwa umefaulu tu vizuri masomo yote hayo takriban matano, 6 mpaka 7 unaweza, lakini haya matatu msingi sana.
Mm. Unaweza. Ma msingi sana.
Unatakiwa uchukue nidhamu, unatakiwa uwe tayari kujifunza, lakini pia unapenda hivi vitatu ukivichukua ukavibeba, basi utafika mbali, lakini uwe tayari kutumika, kwa sababu unajua wanahabari ni kama jeshi, yaani kama uko jeshini wakati wote, bwana, kuna jambo fulani sehemu fulani, hebu nenda kafanye huko, kuna kitu fulani.
Nidhamu na passion, hicho kitu unachokifanya. Utafika mbali. Mm. Mm. Unahitajika. Nenda kafanya. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta uwe tayari kutumika, kuitumikia jamii.
Kutumika. Mm.
Kama hauko tayari kuitumikia jamii, unakuwa na ugumu sana.
Kama uko tayari kuitumikia jamii, uandishi wa habari sio kitu cha kukimbilia.
Kaka, unapigiwa simu bwana, haya habari, wewe ni fulani Kiss FM, ndio ndio bwana, kuna sehemu Mbezi huko na nini.
Mm. Mm.
Wewe kama hauko tayari utaziacha, hauwezi kuzifanyia kazi.
Mm. Hawezi kuzifanyia kazi.
Na lakini pia na hiyo ni msingi sana. Mimi nafikiri tuwachukue haya.
Mm. Sawa sawa. Sasa umesema kuhusu utayari wa kujifunza. Hiyo imenipa swali jingine zuri ambalo natamani nikuulize.
Sawa.
Umekaa kwenye habari. Habari imekufundisha kitu gani kikubwa kimoja tu ambacho unatamani kila mwanadamu aliye hai sasa hivi katika sehemu moja au nyingine ya maisha yake ajifunze hicho kitu kutoka kwako ama kwenye maisha yake ajifunze.
Yaani kuchukua.
Uandishi wa habari umekufundisha nini?
Okay.
Yaani mi naamini tunajifunza kwenye process. Tunavyozidi kukua tunajifunza baadhi ya mambo. Yaani mfano wakati uko chuo kuna idea ulikuwa nazo kuhusu uandishi wa habari na tasnia ya habari kwa ujumla. Lakini ulivyokuja kwenye field ukajifunza kwamba kuna vitu vingine sivyo kama ambavyo vinasemwa. Na kwenye ile process ya kuendelea kufanya umegundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo umejifunza ambavyo mwanzoni ulikuwa hujifunza. Sasa kuna somo gani kubwa moja ambalo tasnia imekufundisha ambalo unatamani kila mwanadamu aliye hai ajifunze sasa hivi?
Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba mwanadamu sio kwamba anajua kila kitu.
Mm.
Si umeelewa?
Ah. Mm.
Na ni mimi Lupokela sio ndo nimemaliza baada ya elimu shule pale.
Mm.
Unajua wakati unasoma mpaka unahitimu pale sasa ameshamaliza.
Mm. Mm.
Yaani najua sasa namna gani ya kuandaa habari, umeelewa vizuri eh?
Mm. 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 Yeah.
Najua namna gani, lakini sivyo hivyo. Unaingia kwenye tasnia unakutana na vitu tofauti.
Mm.
Yaani umevisoma lakini unatakiwa uvifanyie kazi.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Sasa kama utashindwa kuvifanyia kazi ni shida.
Mm.
Na wewe ukijikuta umeshamaliza, pengine inaweza ikawa umesoma hivi, lakini ukuja kwenye tasnia unakutana na kitu ambacho unatakiwa ukiandike hivi.
Mm. Mm.
Kwa kwanza binadamu hatujakamilika.
Mm.
Kwa tayari kwenye kujifunza.
Hatujakamilika. Mm.
Lakini pia naweza karibia pale uwe mtu wa kujifunza kila kitu.
Mm.
Zaidi ya yote kwenye masuala ya tasnia ya habari, mimi nimejifunza vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza umakini. Najua tasnia ya habari ni ngumu sana kama hautakuwa makini.
Mm.
Yaani umeona umefuata habari, Ama unafanya kipindi.
Mm.
Kwa mfano kama mimi nimetoka kwenye masuala ya kupata habari au nipo huko, lakini umefuata tukio sehemu ama unafanya kipindi on air.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama sisi hapa tunazungumza saa hizi, yani lazima uchunge kauli zako unapozizungumza.
Mm. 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 Umakini.
Kwa ndio maana lazima uwe makini. Yaani inahitaji mtu ambaye yuko makini sana.
Mm. Wakati wote.
Nimechukua hii, haujakamilika, lakini unatakiwa uwe makini sana kwa ambavyo unavizungumza, kwa kitu ambacho unakiandika.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kupata habari sehemu, lakini namna unavyoiandika ukapotosha jamii, ukachanganya.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejifunza hivyo, nimejifunza sana kwanza kwamba binadamu hatujakamilika. Sawa bwana.
Mm. Mm. Mm.
Mbali na makosa, yani kujifunza tena baada ya kile ambacho umejifunza.
Mm.
Lakini umakini wa hali ya juu unahitajika katika tasnia ya habari. Lakini nimefundishwa ama nimepata funzo kupitia wanahabari, kunahitaji busara, hekima na utulivu wa hali ya juu sana katika majukumu haya ya wanahabari.
Mm. Busara. Mm. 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 Mm.
Kama hauna hivyo vitu kaka, yani unaweza ukaambulia patupu.
Mm.
Kwa sababu hivi tunavyozungumza, unazungumza na mtu on air, unazungumza ndio unafanya kipindi.
Mm. Mm.
Usipokuwa makini, kesho rafiki zetu TCRA wako mezani,
Mm. Wanataka mazungumzo na wewe, ushaharibu kazi, wanakutafuta.
kesho jeshi la polisi wako chini hapo, si unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hivyo unahitaji lazima utumie hekima, busara, umakini wa hali ya juu wakati unazungumza, na usiwe mtu wa kukurupuka.
Mm. Mm.
Sio mtu wa kukurupuka kaka, unakwama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenifundisha, lakini zaidi wanahabari unahitaji kutumika na jamii, uitumikie jamii, kwa sababu vitu vingi, kwa mfano mimi nilipokuwa chuo nilikuwa naamini kisha ingia kwenye habari nimemaliza, yaani kwenye tasnia hii, kama ni mtangazaji mimi natangaza kwa hivyo bwana, karibu sana mtangazaji na nini, na karibu sana mtazamaji hivi, lakini sio hivyo.
Mm. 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 Umemaliza. Mm.
Kunahitaji wewe bado uende kwenye jamii
Mm.
ukasikilize kuna shida gani, kuna kero gani. Kwa hiyo lazima moja, hatujakamilika binadamu, lakini mbili, umakini wa hali ya juu, kujifunza kuishi na jamii, lakini pia kusikiliza kero za jamii ama kutatua vitu vyao.
Mm.
Ni vitu ambavyo nimejifunza sana, busara na hekima kupitia wanahabari. Sikuwa hivi mimi wakati unanikuta nasomea afya, motivation hivi mambo mengi, lakini nilipoingia huku kaanza kujikuta taratibu naanza kupata ule umakini taratibu, aha, takiwa kumbe jamii niitumikie jamii hivi.
Mm. Mtu mwingine kabisa. Ah. Mm.
Kwa kuna vitu vingi sana nikajikuta najua kama hivyo nimesema, nilipokuwa chuo nilikuwa najua nikiingia nimemaliza, siwezi kwenda kwenye jamii na nini, lakini najikuta kwenye tasnia ya wanahabari unatakiwa utumikie jamii.
Mm. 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 Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nitapiga swali moja la mwisho alafu tutaingia kwenye segment ya mwisho ambayo inaitwa the final five.
Haina shida, haina shida.
Final five ni maswali matano ambayo either unajibu kwa jibu moja au unajibu kwa sentensi moja ama unajibu kwa aya moja.
Haraka. Okay.
Swali langu la mwisho kabla hatujafika kwenye segment ya mwisho. Hakuna process isiyo na changamoto.
Naam, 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 naam.
Kila process ambayo tunaipitia wanadamu ina changamoto, na changamoto ndo zinatufanya tunakuwa ambavyo tunaonekana. Sasa kwa kutaja tu, nitajie changamoto kubwa tatu ambazo mtu ambaye anatamani leo kuwa mwanahabari ajiandae kukutana nazo. Yaani hizo zipo tu, utake ustake, hauwezi kuziondoa, lakini labda ujifunze namna ya kukabiliana nazo. Changamoto kubwa tatu ambazo kila mtu anatamani kuwa mwanahabari lazima atakutana nazo.
Kuna moja, ajira yenyewe.
Mm.
Unajua ubaya ni kwamba kule chuoni hatuambiani ukweli.
Mm.
Ama sisi ambao tayari tuko huku hatutaki kuambia ukweli wenzetu.
Mm. Kweli. Mm.
Sasa hivi kwenye kila tasnia amekuwa akizungumza ajira.
Mm.
Ni kweli, sio kwamba hakuna maeneo ya kufanya kazi, yapo, sawa eh?
Mm.
Lakini watu wangapi wanahitimu na vituo vyenyewe viko vingapi?
Mm.
Alafu je, vinazalishwa vipya kila siku?
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto. Sasa kwa mfano wakati mimi mpaka nakuja kuhitimu tayari huko kuna watu wa kutosha tu wametangulia, bado kijana, lazima nikaanze kutafuta ajira. Isipokuwa sasa mimi naweza kujitofautisha na watu wengine. Yaani mimi nafanya leo sehemu ambayo ilikuwa ndio nasikiliza, yaani Kiss FM, Kiss FM, niko nalala naamka Kiss FM, nafikaje pale?
Mm. Ndoto yako.
Nafikaje leo nini? Umeelewa vizuri eh?
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi kuna namna ambavyo nilipambana nayo.
Mm. Mm.
Sasa pengine kuna wengine leo hii wanaweza kutumia hii kama mimi nilipambana nayo, ama wao wakaona wanafanyaje, lakini changamoto ya kwanza ni ajira.
Mm. Ajira. Mm.
Iko vipi? Mimi wakati niko chuo kaka, sijamaliza mimi nishaanza kutafuta ajira. Yaani sijamaliza mimi.
Niko chuo kwanza, ile umeona ile ni nasomea masuala ya afya, laboratory, tayari naacha kule naingia huku naanza kutafuta kazi.
Mm.
Na niko mwaka wa kwanza najiuliza ajira zikoje? Nani anaweza kuniajiri? Wapi mimi nitakaa? Alafu nilikuwa nasikiliza nani naweza kumtoa. Na wote nasikiza Kiss FM ndio Morning Kiss iko labda John Lupokela, Yusuf Sunani.
Mm. Mm. Mm.
Hivi Mwagala pale nitamtoa pale.
Mm.
Injili pale, pale mimi namtoa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huko najinoa kuna kusikiliza. Wewe unafanyaje?
Mm. Mm.
Hivyo. Kwa hiyo ajira. Sasa mimi nikajikuta niko chuoni mwaka wa kwanza tayari nimeshaanza kutafuta ajira.
Mm.
Sasa nikienda pale wanauliza, kwani umemaliza? Hapana, mimi sijamaliza.
Mm.
Sasa kwani unaomba leo? No. Najua kuna changamoto ya ajira.
Mm.
Najua sisi tuko wengi chuoni tu, kama sisi tuko zaidi ya 50 huko.
Mm.
Unategemea tunaenda wapi? Vituo vyenyewe tushavizidi yani.
Kweli. Kweli.
Vituo viko sijui 50, sisi tayari tuko 100.
Mm.
Sio kwa hiyo hebu kwa nikajikuta yani mimi napewa sehemu mapema bado nasoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napewa vile vikazi vya vidogo vidogo nacheka na yeye.
Mm.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza mpaka nakuja kumaliza mimi.
Mm. Mm. Tayari umemalizana na issue.
Niko tayari mimi namaliza. So acha field.
Mm.
Acha field. Yaani wewe mwenyewe uko chuo lakini tayari unakuwa
Unafanya kazi sana.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikinikumba upande huu.
Mm.
Lakini mbili ni changamoto utafutaji habari.
Tafutaji habari.
Lazima watu wajue. Yaani unajua kuna watu wanaangalia, wanaona tu habari leo wanaletewa sijui acha na hizi labda sijui mtuhumiwa mmoja amekamatwa sijui na nini.
Habari.
Hilo unaipata wakati wowote, ama mheshimiwa rais anaenda ziara, ipo. Simeelewa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunaposema habari kaka, ndio nasikia sijui Ngorongoro huko sijui nani amefanya nini. Sio vizuri.
Mm. Mm. Kwenda kutafuta habari.
Au sijui daraja sijui limefanya, yani ni kutafuta habari.
Mm.
Sio rahisi na sehemu, yani sehemu kubwa sana watu wanachemka hapa.
Mm. Mm.
Yaani wanahabari wengi hapa ndipo wanachemka. So ukivuka hapa unajua kujua mchekea.
Mm.
So leo hii mimi nafanya kipindi na nini lakini nimetoka huko.
Mm. Ulishavuka pale.
Umeelewa? Yaani kwamba sasa haya Mr.
Mm.
Mwagala nenda sasa huko chini katutafutie habari.
Mm. Kutafuta.
Kwa hiyo mimi siku ya kwanza nafika tu kwenye media naambia ndio bado niko certificate hapo.
Mm. Mm.
Naambia wadogo wewe hapo nenda katafutie habari.
Mm.
Sawa, habari tatafutaje sasa?
Mm.
No, yani sijui yani wewe nampata nani sasa?
Mm. Mm.
Lakini ni kielele changu kile cha kwamba nijiweke mapema.
Mm.
Inabidi kule kule mimi tu yani bado naambia habari mimi nampata nani sasa nifanye habari.
Mm.
Kwa hiyo unaambiwa no, unatakiwa uende labda usome sana, uangalie nini, ujue unafanyaje, afu ndo ukapata habari.
Kutafuta.
Au unaweza ukatoka zako tu hapo ukaingia mjini huko ukaangalia kero nani.
Mm.
Kwa hii pia moja changamoto kubwa sana, hasa kama hautakuwa willing kwenda kuitafuta hiyo habari yenyewe, lazima uweze kuitambua.
Mm. Mm.
Lakini ziko nyingi, ila ambazo ijapokuwa mimi unajua sijakutana nazo hizo nyingi.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nimetoka chuo, nimefanya tu kazi sehemu moja, nikaenda sehemu ya ndoto yangu, nikawa nimemaliza.
Ndoto yako.
Sikuwa na hizo nyingi sana.
Mm. Kona hazikuwa nyingi.
Lakini na moja ya kitu ambacho kingine pia mimi nafikiri watu wazima waweze kukijua kwenye hii tasnia ya habari ni hizi sheria pia.
Mm.
Changamoto unajua kwenye hii tasnia yetu, achana vitu vingine sio nini, lakini sheria muhimu sana kuzijua.
Sheria ya. Mm.
Sheria kaka, ukizizingatia zote, yani nikakupa wewe Mwagala hapa Mr.
Mm.
Injili, hizi hapa, kwa sababu mimi kesho mimi siendi kutangaza, kwa sababu utasema neno ambalo lina ukakasi tayari uje umevunja sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina yenyewe ni changamoto, lakini ni changamoto kwa namna gani? Sio kwamba zinatubana, hapana, kuzifuata wewe sasa kwenda kwenye zile, sio wao na hapana, yani kuna huo uhuru na nini, lakini lazima wewe uziangalie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuzingatia sheria ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kwenda nalo bega kwa bega.
Msingi sana.
Na tukisema sheria kaka, usifikirie kwamba umewekewa za sijui za nchi sijui za nini, brother, ndani kwenyewe, yani media houses zenyewe ama nje.
Ah, mm, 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 mm,
Ndani kwa mfano unatakiwa upige tangazo dakika 15, alafu wewe ndio ushakolea lakini sheria ipo inakwambia dakika 15 unatakiwa upige au dakika ya pili.
mm, mm, mm.
Wewe mwenzangu na mimi hujui wewe, kwa hiyo unakuta unapitiliza pale, umeharibu taratibu zile.
Vibe limewaka. Unapitiliza. Ya usha ya.
Kwa hiyo ni changamoto sana ambayo nataka nikutajia, nilikutajia kitu kinatakiwa uwe kini.
Mm. Makini sana.
Kwa sababu hiyo unaweza bwana, sheria labda za huko sawa, zipo zile misingi ama taratibu, kanuni za kufanya kazi.
Mm. Mm. Taratibu za ufanyaji kazi za ndani.
Kwa hiyo hizi nazo ni muhimu sana, ukuta ziko nyingi sana, kwa hiyo lazima uwe makini.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni baadhi, kwa sababu mimi hizo nyingine za nje sijui labda sijui kufanyaje, mara nyingi sija nani sana.
Makini. Mm. Hujakutana nazo.
So mimi nilipotoka chuo nilifanya tu kazi kwenye moja ya media, nikiwa ndo kama hivyo niko chuo.
Mm. Mm.
Nilipotoka pale sijamaliza bado, nikawa nimeshaingia kwenye ndoto yangu.
Unafahamu.
Kwa hiyo yani mimi nafanya kwenye ndoto huku na nahitimu. Nilipomaliza nikawa nipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku nani sana huko, kwa hiyo si nani.
Kona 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 nyingi. That was good for you. Sasa tunamalizia na maswali yetu matano, the final five, ambayo hapana, either unajibu kwa neno moja, sentensi moja au aya moja, kwa ufupi sana.
Yes au no. Kwa hiyo hii ni no.
Maswali ya mwisho matano, the final five. Swali la kwanza, movie gani moja ambayo umeitazama ambayo unatamani kila mtu ambaye anatutazama na kutusikiliza aiangalie?
Iris.
Iris.
Ile movie ndo mara yangu ya kwanza kuangalia series.
Wow, series ya Iris.
Yaani ile Iris, yani kuna namna ambavyo unatengeneza akili.
Mm. Mm. Sawa. Swali la pili. Kitabu gani kimoja ambacho umekisoma ambacho unatamani kila mtu ambaye anatusikiliza na kutazama akisome?
Nimesoma vingi sana.
Kimoja.
Vingi mno.
Basi nakupa nafasi ya ku okay.
Yaani mpaka viatu, lakini anyway ngoja kuna nani moja nilisoma, Kijiji Kisichokuwa na Makaburi.
Dickson Mtaraza.
Bwana yule jamaa amejua kucharaza.
Wow.
Simeelewa. Viko vingi vya Kiingereza kina John Mason huko, lakini najivunia kile nimepita kile sio mbaya.
Homeboy. Yeah, sure. Mm. Ah, sawa. That's good. Ni homeboy yule.
Na ingawaje na vyako pia vipo, lakini
Ah, sawa sawa. Swali la tatu. Ungepewa nafasi leo ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaambiwa umshauri kwa maneno ama kwa aya moja, ushauri wako ni upi?
Mbona nichonganisha kaka?
Yeah,
Mimi ningempa hongera.
hongera.
Ila shauri itakuwa kwanza ningempa hongera.
Yeah,
Amekuwa na upiga mwingi sana kwa mengi ambayo anayafanya kwa taifa la Tanzania.
yeah. Mm,
Tunaona Royal Tour, tunaona ametengeneza mazingira mazuri zaidi, tunaona demokrasia, yani vingi anavifanya.
mm,
Lakini zaidi pengine kama na mimi ningetoa hongera, ila sio mbaya kama sio mbaya.
mm, mm.
Hapo ni nani vizuri jamani.
Uweke ni msisitizo. Sio mbaya.
Pia akatengeneza njia ambayo atapata nafasi ya kuwasikia na wachini zaidi, lakini kwa vyote anavyofanya yuko vizuri sana.
Okay. Okay.
Anafanya kazi nzuri sana, yani tunaishuhudia upinzani wenyewe sasa hivi huoni ile wanalalamika sijui tumeminywa huku, yani kuna namna mambo yako fair, yako vizuri, na tunaona shule zinajengwa, hospitali, yani barabara, yani kuna namna ambavyo mimi nafsi yangu najivunia.
Mm, mm, mm. Sawa. Mm, mm. Kuwa Mtanzania.
Yani sasa hivi nikipanda gari hapa nikiwa naenda zetu Temboni Mbezi kule, kaka, yani barabara mkeka.
Mm, mm, mm,
Nilikuwa naenda zetu Morogoro mkeka, sijui Mbeya wapi.
mm.
Kwa hiyo ni nzuri.
Kazi inaendelea vizuri. Swali la pili kutoka mwisho. Swali gani moja ambalo sijakuuliza ungekuwa wewe unajihoji ungejiuliza?
Swali ambalo
Swali ambalo mimi sijakuuliza lakini ungepata nafasi ya kuvaa viatu vyangu ungejiuliza.
hujaniuliza labda maswali nitoe moja tu.
Moja tu.
Umeoa?
Okay. Basi tunaomba tujibu. Twende hapo. Twende kwa niaba ya kwa ajili ya watazamaji wanaotusikiliza.
Mimi familia anyway.
Yeah, twende. Twende. Umeoa?
Na ni mimi kijana bwana, nimeoa
Yeah. Ah, okay. Ah, jamani.
na mtoto na mimi na familia kaka,
Watazamaji okay. Ah, una familia. Ah, watazamaji wanaotutazama.
ila sio ndio hivyo. Umefanikiwa. Anyway, ndio hivyo bwana.
Yeah, kwa mtu anayetutazama na kutusikiliza, John Lupokela bana ameoa, ana familia.
Wewe tumia hiyo dhana, mimi na familia.
Ana familia. Hilo la kuoa tusilikazie sana.
Au zilikazie kaka.
Swali letu la mwisho sasa kwa watu ambao wametusikiliza na kutazama, wanawezaje wakaconnect na wewe? Mimi naamini kwenye Kujifunza ni mchakato usiokoma.
Yes.
Wanawezaje wakaconnect na wewe kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa ajili ya kupata madini na vitu vingine ambavyo kesho ama kesho kutwa vitawasaidia wao kuishi ndoto zao kama wewe ambavyo leo ulikuwa una aspire ama unatamani kufanya kazi Kiss FM na leo upo.
Na leo nipo, yeah.
Ya, wanawezaje wakaconnect na wewe labda online ama kwenye namna zingine platform ulizonazo ili wajifunze zaidi na wapige hatua kwenye kuziishi ndoto zao?
Yes, kuna namna rahisi sana. Wewe mwenyewe umeona ulivyonifikia kwa njia rahisi kabisa. Mimi wanaweza wakanitafuta kwa mitandao ya kijamii hasa Instagram kama John Lupokela.
Yeah. John Lupokela.
Ukiandika Lupokela unakutana na watu wengi pale, ndio yule nimekwambia lakini ukiandika John Lupokela ama Lupokela 15 unanifikia.
Wengi sana.
Alafu swala la kuinua vijana mimi wanapenda sana.
Wanakufikia.
Pia hata na wewe pia nikupongeze kwa hiki ambacho nakifanya, kwa sababu vijana wengi kuna baadhi ya vitu hawavijui. Wanaona mtu kafanikiwa, lakini kafanikiwaje? Lazima wajue vitu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi yangu mimi nikupongeze sana, lakini kwa yule ambaye anatazama pia karibu.
Shukrani.
Mimi naweza kusema mimi wakati wote mikono yangu iko hivi.